Katika njia yangu yote, na mtakapoitii sauti yangu, ndipo kwangu mtakapokuwa tunu, taifa takatifu, ukoo wa kifalme, si ukuhani wa kifalme na nini na nini. Mungu alipolizindua taifa akaenda mbali, akalipa taifa katiba. Jamani, akalipa taifa nini? Katiba. Now Mungu anapowapeleka miaka 40 jangwani, kabla hawajavuka kuingia Kanaani, kwa sababu ya uasi waliokuwa nao, Mungu anasema let us sit down and have another covenant, na tulizindue tena agano letu. Kumbukumbu sura 5. Tunalizindua agano. We are reestablishing the covenant. Mmenung'unika, mmeniasi, mmeniangaisha. Now we need again to re-establish our covenant. Mungu akasema tuirudie tena katiba yetu. Jamani, mmefika?
Ndio.
Nauliza kanisa, mmefika? Kumbukumbu la Torati sura ya ngapi? Ya 5. Ngoja tu kwanza nisome mwenyewe alafu baadaye nitakuingiza DJ. Tamwambia DJ ya kuingiza. Sasa hizi ngoja niende mwenyewe kwanza. Fungu la kwanza. Musa akawaita Waisraeli wote, akawaambia, enyi Israeli, zisikizeni amri na hukumu ninenazo masikioni mwenu leo, mpate kujifunza na kuangalia kuzifanya namna gani kanisa, kuzitenda. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ndivyo mnavyokiitwa kwa Kiswahili, lakini kwa Kiebrania kinaitwa Devarim. Maana yake ni kitabu cha maneno. Kinaitwa Kumbukumbu la Torati kwa sababu amri 10 za Mungu kama katiba zilirudiwa tena, lakini Waebrania hawakiti wenyewe wanakiita Devarim, kitabu cha maneno. Ningekuwa ninakuwekea katika Kiswahili kizuri, ningekwambia ni kitabu cha katiba na sheria ndogo ndogo. Pungia mkono kama umenipata vizuri. Kitabu cha nini tumesema? Jamani, kitabu cha nini? Cha katiba na sheria ndogo ndogo. Jamani, haleluya. Good. Sasa nataka niwapitishe kwenye sheria ndogo ndogo baadhi, Kumbukumbu la Torati. Kwa hiyo sura ya 5 hiyo yote anasoma katiba, anairudia katiba. Mimi ni Bwana Mungu wako, sio na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala chini duniani wala majini, maana Mungu atakufanya nini na nini. Amri ya 3, usitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase, waheshimu baba yako na mama yako, usiibe, usiue, usizini, usitamani mali ya jirani yako, na hivyo na vitu vya namna hiyo. Anapomaliza anahama kwenda Kumbukumbu la Torati 5:22. Musa anayagonga muhuri haya maneno. Sikilizeni, Kumbukumbu la Torati 5:22 anasema, haya ndiyo maneno ambayo Bwana aliwaambia mkutano wenu wote mlimani kwa sauti kuu toka kati ya nini kanisa? Ya moto na wingu na giza kuu, wala hakuongeza neno, akayaandika juu ya mbao mbili za mawe. Do some, weka marekebisho, inaniumiza hii mic kidogo na najisikia kuumia. So Mungu akayathibitisha hayo maneno. Nao anapomaliza anaingia Kumbukumbu sura 6. Sasa hiyo ni katiba mama ameimaliza, anaenda kwenye sheria ndogo ndogo. Kumbukumbu la Torati sura ngapi kanisa nimesema? Yes. Very good. Anaanza fungu la kwanza. Na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivuka kuimiliki, upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Sikiza basi ee Israeli, ukaangalie ukazitende, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijaayo maziwa na nini na asali. So sheria mama ya kwanza ni kumcha nani? Kanisa, kumcha nani? Mungu. Hiyo ndiyo sheria ndogo ndogo ya kwanza. Mungu anasema baada ya ile katiba, na sheria ya kwanza ni kumcha Mungu, na Biblia inasema kila amchaye Mungu na uache nini sasa? Uovu. Sheria ya kwanza. Sheria ya pili, Kumbukumbu 7. Haya maelezo yote yanayofuatia ni kumcha Mungu na maelekezo yake. Sheria ya pili, Kumbukumbu la Torati sura ya ngapi jamani? Ya 7.
Mstari wa kwanza anasema, Bwana Mungu wako atakapokuita katika nchi uendayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Muhiti na Mgirgashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Muhivi na Myebusi, mataifa saba makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga. Wakati huo ndipo uwaondoe kabisa, usifanye agano nao wala kuwahurumia, wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atakayemkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Lakini watendeni hivi: zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kufanya namna gani? Za kuchonga. Sheria mama ya pili ni ya ndoa. So ya kwanza ni ibada, ya pili ni ya ndoa, maana hizi taasisi ni takatifu. Habari ya ndoa msifungamanishe nao. Mungu anawaambia kwanza, ninawasaidia, nitayapiga mataifa mangapi jamani? Saba. Jamani, mataifa mangapi? Saba. Mliwahi kusikia kitu kinaitwa G7? Eh? That's the idea. Mataifa yenye nguvu. That's the idea. Mungu anasema nitayapiga na kuyaondoa. Nitakapokuwa nimeyaondoa, sasa ni hivi, maana yake kuna watu watakaosalia, msioane nao. Najua mchungaji, nilideti na msabato wa kwanza akanitenda, nikajaribu yule kule Kurasini mwimba kwaya, nikajua aliimba sauti ya tatu vizuri atanipenda tena. Nikajaribu mchungaji alikuwa anasoma Bugema, nikajua hapa wachungaji ni watakatifu, kanitenda. Nikajaribu mwinjilisti wa vitabu, maana wale wanakula mlo mmoja kwa siku tu, kanitenda. Kwa hiyo unasemaje? Ila mchungaji, kuna yule wa Jumapili, yaani ni mwaminifu mchungaji, tunaombeana usiku kucha. Jiloge. Hata Waswahili walisema heri zimu ili kujualo alikuli likafanya nini? Hiyo ilikuwa ni sheria mama ya ngapi? Na niacha peke yangu. Ilikuwa ni sheria ndogo ya ngapi? Sheria ndogo ya tatu ambayo ndio nataka nizungumze leo. Niko Kumbukumbu la Torati sura ya 8 sasa. Yaani kwa huo mfuatano nenda ukasome kuanzia hapo nilipokuelezea, utaelewa Kumbukumbu la Torati ukisoma mwenyewe nyumbani. Jamani, haleluya! Ni visheria vidogo vidogo. So go and read it. Mimi nataka niishie tu sura ya 8. Sura ya 8 ni sheria ya utajiri. Nimesema sheria ya nini jamani? Amkeni usingizini. Sheria ya nini jamani? Ya utajiri. Kumbukumbu sura ya 8. Tuanzie mstari wa 11. Sasa kamanda, chip in there. DJ, muingize msomaji.
Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 11 inasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana
Twende kazi dada. Anasema jihadhari, usije ukamsahau Bwana Mungu wako
Mungu wako kwa kutozishika amri zake
kwa kutokuzishika amri zake moja, na hukumu zake mbili, na sheria zake tatu
na hukumu zake na sheria zake zinazokuamuru leo.
ninazokuamuru leo. Soma.
Angalia utakapokuwa umekula
Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba
kushiba na kujenga nyumba nzuri
na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake,
na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe
na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapokuwa yameongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka,
na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka,
na kila ulicho nacho kitakapokuwa doubled, kitakapokuwa kimezaa mara mbili.
basi hapo moyo wako usiinuke.
Mmesikia jamani? Kanisa, mmesikia? Nini kisiinuke?
Moyo wako.
Jamani, nini kisiinuke? Aliyejenga nyumba, ana magari, watoto wanasoma na nje ya nchi na vyuo na wapi na wapi, ana kila kitu, lakini hampi Mungu zaka na sadaka. Moyo umeinuka au hujainuka? Jibuni, mbona mnaogopa? Moyo umeinuka au hujainuka? Sheria ya utajiri.
The law of richness. Baadaye nitawaambia ni kwa nini vinaongezeka. Mtaenda kuona na nitawapeleka mpaka kwa Ayubu, mwende mkamwangalie, na ninaomba mnifuatilie kwa makini kweli kweli, maana I will be connecting the dots. Leo ninacheza na kitu tunaita ni kama tunaita expository. Nina expose, so nitachukua huku huku huku, so nifuatilie, follow the trend properly. Endelea dada. Moyo wako usije ukainuka ukamsahau Bwana Mungu wako
Ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri,
aliyekutoa katika nchi ya Misri, nyumba ile ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho,
Miaka 40 katika jangwa lenye vitisho alikuongoza,
lenye nyoka za moto na nge,
lenye nyoka za moto na nge,
nchi ya kiu isiyokuwa na maji,
nchi isiyokuwa na maji,
aliyekutolea maji katika mwamba mgumu,
aliyeamuru maji yatoke katika mwamba kule Horeb.
aliyekulisha jangwani kwa mana
Miaka yote 40 unakula mana, hupiki chakula
wasioijua baba zako,
ambayo baba zako hawakuwahi kuijua akina Yakobo.
apate kukutweza,
Mungu apate kukutweza, apate kukujaribu.
apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako.
Twende kazi.
Hapo usiseme moyo wako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo.
Mungu atakapokuwa amekutendea mema, usije ukajiambia moyoni mwako ni kwa mkono wangu na kwa uwezo wangu ndio vimenipatia. Mungu anachotaka kusema ni kwamba kila utakachokuwa nacho mimi Mungu ndiye niliyekupatia. I'm the one who gave it to you. Usije ukajiambia ni kwa mkono wangu. Na nukuu maneno ya Pastor Baraka Butoke, alikuwa anahubiri sijui wapi, hiyo ni clip nilikuwa ninaiona na niliyapenda. Let me, naomba nianukuu japo naweza nisianukuu kwa usahihi kabisa, ya kwamba huko kazini leo unasema, unajua mchungaji, nilipata first class degree. Mchungaji Baraka Butoke alikuwa ananukuliwa hapa na mnukuu anasema ya kwamba wako wengi wenye degree za first class lakini hawana kazi kama ulionayo wewe. Usije ukajisifu, unajua sisi huko Usukumani ni wachapakazi, nani ataacha kunioa Msukuma na shepu yangu? Wako wenye shepu mara tatu ya hiyo, lakini leo hawana hata mke. Usijisifu, mpe Mungu sifa na utukufu kwa kile anachokupatia. Never be proud of yourself. Ndicho Mungu anachokisema. Sheria ya utajiri, malizia fungu la 18.
Bali utamkumbuka Bwana
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako.
Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Jamani, haleluya! Mungu ndiye anayekupa nini? Jamani, anayekupa nini? Za kuupata nini? Utajiri. Unajua ajenda ya utajiri iliingia kanisani juzi, kwa nasiliana na inachaguliwa hapa, lakini tunatakiwa tuuone utajiri ndani ya Mungu mwenyewe, wala sio somo la kutugombanisha. Na ngoja leo niingie kwenye utajiri, na nataka leo kuzungumza habari ya utajiri, maana kuna notion mbaya na utajiri. Jambo la kwanza, nataka niwape wacha Mungu wachache waliokuwa matajiri. Jamani, haleluya! They were rich and God fearing people. Kwanza tuanze na Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo ngapi tumesema? Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Sikilizeni.
Anasema
Anzia 26 kidogo, tutengeneze muktadha. Anasema Mungu akasema,
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
kwa sura yetu, akawatawale samaki wa baharini
wakawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia
na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Fungu la 28.
Mungu akawabarikia.
Jamani, Mungu akawafanya nini? Kanisa, sijasikia. Mungu akawafanya nini? Alafu akawaambiaje?
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai Kiendacho juu ya nchi.
Ehe. Tosha. Mnajua watoto ni utajiri. Watoto ni utajiri. Daudi ameeleza wingi wa watoto utakapozunguka nyumbani kwako, nao watakapomiliki mali yako. Na ningekuwa nawafundisha darasa la uchumi, ningewapitisha katika hatua kuu tano za maendeleo. Hatua ile ya mwisho inaitwa stage to maturity. Stage to maturity ndio wazungu walioko. Koja nije niwafundishe ka principle kadogo. Mungu anapokubariki ukawa tajiri, hautasomesha mtoto wako akaajiriwe, utakuwa wewe ni kichaa. Unasomesha mtoto wako amiliki. Akienda chuo kikuu akafanya degree ya ualimu, unampeleka afanye education with management. Anapotoka chuo unajenga shule. Jamani, haleluya! Mtoto wako anapoenda Muhimbili, akitoka akamaliza udaktari, haajiriwi na hospitali ya serikali, unampeleka kwenye kozi nyingine za leadership and management, unaweka fedha, anajenga hospitali. Yaani wewe watoto yakisoma yanakuja kumiliki. Jamani, haleluya! Yes. Biashara za kusoma watoto na wakaajiriwe, tuacheni mimi na Pastor Maiga, hatuna hela ya kuwekeza. Sisi ni wachungaji, hatuna posho. Posho letu ni watoto. Akitoka hapo kaajiriwa udaktari, na wewe pastor kidogo unapiga suti, hata kikohozi kizito mibarani. Kumbe mikwala. Huna lolote. Lakini nyie huko mmeshahama stage to maturity, familia inamiliki, haihangaishwi na ajira. Yaani mtoto akichaguliwa kuwa mzee wa kanisa, yaani kwanza unatakiwa, ngoja nikwambie, ilitakiwa kwanza mje muache na kazi hizi. Yaani miaka 45 50 unaamka saa 5. Una miaka 50 unawahi kazini, wewe ni mjinga. Kazi ya nani unawahi? Toka. Ofisi iko nyumbani. Pasta unamwambia tu pasta, Jumanne tutatembelea. Jamani, haleluya. Unatulia. Mahangaiko unaacha huko. Miaka 65 humo tu kwenye mwendo kasi. Unalazimisha vijana wakuachie siti. Mzee kaa hapa, asante mwanangu. Hizo ni saa za kumiliki. Hamna watu mtasikia.
Amen.
Na niombee tu kwa Mungu, muda ukipatikana, na nataka niwaambie kwa nini watu wenye ngozi nyeusi hatutoboi. Mtu tu ana gari tatu kanisani tunamtetemekea. Likiwepo changizo kama ajaja, unaona kila mtu leo baba, sijui hata kama tutatoboa leo, si ajaja. Nakuja, mniombee tu kwa Mungu kama nitafika hapo hapo. Stage to maturity. Familia inayomiliki watoto wanasoma si ili waajiriwe, wanasoma waje waendeleze. Utajiri unakuwa ni mali ya familia. Jamani, haleluya. Mnaanza kumbajetia mjukuu. Hapo ndipo utakapoona watoto ni utajiri. Kuna watu wamenukuu vibaya. Kifika sasa nyumbani, mke wangu nataka kufunga kuzaa, umemsikia pastor? Mimi sijamaanisha hiyo. Unapotaka kuzaa na kuongezeka, there is a formula. Mmoja, neno zaeni mkaongezeka kwenye Biblia Agano la Kale limetokea mara ngapi? Changamkeni, limetokea mara ngapi? Kila lilipotokea lilianza na neno Mungu akawabariki. Jingine liko Mwanzo 9 fungu la kwanza. Dada wasomee kwa faida yao. Wasiki hajaanza na zaeni mkaongezeke, ameanza kwanza na akawabariki. Hebu wasomee na hivi.
Mwanzo 9 mstari wa kwanza inasema, Mungu akambariki Nuhu na wanaye,
Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia zaeni mkafanye namna gani?
akawaambia, zaeni mkaongezeke,
Kaongezeke. Ili uzaane na kuongezeka, ubarikiwe kwanza. Unga mkono kama hiyo imekaa vizuri. Simple as that. Mmo tu watoto wanne chumba na sebule. Mnalala na katoto Ni usiku mnataka muingie kwenye kesha la usiku, katoto kamejaa baba. Ndio maana unaona tunaingiza kanisani watu wamenuna. Wamenuna. Hawana raha na maisha. Hata leo nilikuwa namchekesha Pastor Maingi. Nikamwambia tulikuwa Muhimbili pale tumeenda kumsalimia mgonjwa. Nikamwambia Pastor, kupata mimba Dar es Salaam ni mateso. Mimba Dar es Salaam na hauna hata gari, mateso. Piga picha lile jamu la mjini, watu wanapishana gari pikipiki, na wewe uko tunaleta lako. Mateso ni mazoezi. Bora upatie mimba huku Kibada kuna kanafasi. Lakini kule mjini mateso kabisa. Na ngoja niwaambie, tuna akina Uria wengi. Na kama hauna hela, bana mengine sio ya kurekodi. Kama hauna hela, usiende kuoa mke mzuri kwa macho ya kibinadamu. Let me put it biblically. Daudi alitembea juu ya damu. Biblia inasema akamuona mke wa Uria anaoga, anaitwa Bathsheba, na Bathsheba alikuwa mzuri wa uso. Shida mnaisomaga Biblia na mlengo mmoja. Mwenye kosa sio Daudi, mwenye kosa ni Uria. Utakuwaje na mke mzuri aoge kwenye bafu halina bati? Simo kweli wewe? Zinakutosha? You have a beautiful wife, anaoga bafu halina nini? Bati. Wewe una akili kweli? Na umesikia vijana wanakuambia kuoa mke mzuri hauna hela ni sawa na kupanda mlima karibu na wewe. Unajiweka majaribuni. Kizuri kinalindwa. Ukioa mke mzuri mnunulia EST, kumpunguzia zile mama mdogo shangazi. Unampunguzia, anaingia kwenye EST sokoni, wakimwona hata anaendesha gari wanamuogopa hapo kidogo. Wewe dada wa watu wanatembea hapa mpaka Kigamboni kule feri. Atwe twe twe barabarani huko bodaboda, shangazi unaenda anti, samahani dada. Unamweka majaribuni, hata jaribu ya kwanza ya pili, kuna siku yatamshinda. Mama moja mke wake anaimba kwaya, mke ameenda kuliomba uniform ya kwaya, blouse nyeupe, eti jamaa anang'aka. Mnapenda sana matumizi ya ajabu. Mimi sina hela. Si uchukue shati la mtoto wa shule. Wewe. Na watu hao wanatania kabisa. Na usikilizeni. Mungu akawabarikia. Listen to the preacher. Mungu akawabarikia. Neno kuwabarikia ametumia neno la Kiebrania habracha. Neno habracha maana yake ni kufunikiza. Nimesemaje jamani? Kufunikiza. Yaani Mungu akawafunikiza. Kuna watu wanasemaje? Mnaiona familia ya Tungaraza hii? Yaani sio Mungu ninayemwabudu. Mungu akikubariki anabariki vyote. Amna eti hapa wamebarikiwa hapa. Mungu akibariki anafunikiza. Kama kuna kuku, kama kuna ng'ombe, kama kuna viwanja, kama kuna nyumba, kama kuna watoto, vyote vinabarikiwa na Bwana. Anafunikiza. Mwanzo 13. Watu matajiri. Watu wamekuwa na notion mbaya na utajiri. Twende mpaka mwisho. Mwanzo 13. Mstari wa kwanza
Mwanzo
mpaka wa 5. Soma.
13 mstari wa kwanza inasema, Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini.
Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye pamoja na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini.
Naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana. Jamani, alikuwa ni nani? Kanisa, alikuwa ni nani? Kwa mifugo, kwa fedha, kwa dhahabu na kila kitu. Wote mmekiri Abrahamu alikuwa tajiri, si ndio? Alikuwa ni mcha Mungu au sio mcha Mungu? Alikuwa ni baba wa imani au sio baba wa imani? Luka, nenda Ayubu sura ya kwanza. Kuna sehemu nataka niwapeleke tufike. Twende kazi. Ayubu sura ya kwanza. Dada, changamka, changamka, changamka.
Ayubu sura ya kwanza.
Anza mstari wa kwanza. Niwasaidie kwanza kuelewa mstari wa kwanza, maana hawajawahi kuelewa. Twende.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi,
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi,
jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu,
Alikuwa mkamilifu na mwelekevu,
ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepuka na uovu.
aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Imetosha. Sikilizeni, msitokee hapo. Na pay attention to me. Nataka niwasaidie, maana kazi ya mchungaji ni kufafanua Biblia. Si ni kweli wapendwa? Ndio kazi yangu. Biblia inasema palikuwa na mtu. Kwa Kiingereza anasema there was a man. Neno man lina maana mbili. Ya kwanza ni mwanadamu, irrespective of gender, pasipo kujali jinsia yake. Neno la pili man, maana yake ni mwanaume specifically. Sasa hili neno limetafsiriwa vibaya, wameweka mtu kwa maana bila kujali jinsia yake. Ukirudi kwenye Kiebrania inatakiwa isomeke hivi: palikuwa na mwanaume jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mpo mmelala? Palikuwa na nani nimesema? Na neno mwanaume mwishoni katika miisho yake limeishia na kivumishi. Kwa hiyo ningeenda kwa Kiswahili zaidi ningesema palikuwa na ndume. Basi hawa watu hawa wanabidi wafungue akili, tujaze knowledge. Na mwanaume wa Ayubu unaelezewa kwenye mali alizokuwa nazo. Na wapenda wale watu waliimba mwanaume suruali. Yaani kuna wengine tunaonekana ni wanaume kwa sababu tunavaa suruali, ila kimajukumu kiukweli sisi ni wanawake. Uzuri mimi siwasemi nyie, naongea watu wa Geza Ulole huko. Sio nyie. Mmoja niliandika status. A man with money is the head of the family. A man with no money is the headache of the family. Mwanaume ukiwa na hela unakuwa baba na kichwa cha nyumba. Paki gari, mama anakuja kukupokea. Kama hauna hela, ukija kama wanani walikuwa wanacheka wana furaha, na furaha yao inafanya namna gani? Inapotea. Na wanaume wasio na hela ni wakali. Na wakiingia ndani wanaonaga makosa. Katoto kakija, usishike utanichafua. Wenye hela katoto acha kamchafue, kuna suti nyingine kesho itavaliwa. Wewe mwana nini? Unaachaje watoto na wewe? Ukali wa nini baba? Kama una nguo nyingi, si utavaa nyingine kesho? Unaona tukiita changizo kanisani, watu wanaenda haja. Sio kwamba wamebanwa, wakikwepa saa ya kutoa sadaka. Fika kule nje wanaanza, I say, limzee fulani huwa linatubeba sana. Wewe una miguu na mikono ya kubeba watu. Na Bwana awabariki wanaume wanaoitegemeza kazi ya Bwana. Nawaambia haya, tukachape kazi. Wakristo na Waadventista tumekuwa mabisho. Umekaa tu hapa unazurula, unataka kujifanya wewe ni shemasi wa siku zote. Hamna. Nenda ukafanye kazi. Kuna masaa ya ushemasi, saa nyingine katafute hela. Familia, kanisa ndio tunakujua kama shemasi, familia inakutambua kama baba. Unafikiria nyumbani kuna kulishana meza ya Bwana? Nyumbani unapika ugali, wali na kuku. Nyumbani hamna meza ya nini? Ya Bwana. Meza ya Bwana ni wapi? Kanisani. Chapa kazi. Mtu mwenye bidii. Mungu anasema mimi ndiye ninayekupa nguvu ya kuipata utajiri. Si hawa ni washiriki hapa. Sio lazima uwe na degree. Hawa hapa wana maviwanja huko. Kuwa hata dalali basi. Na sio lazima uishi Dar es Salaam. Kama Dar es Salaam vimegoma, toka. Wewe sio mji. Nenda Geita kuna mashimo ya dhahabu, zama. Oh pastor nitakufa. Kufa ukitafuta. Haleluya. Die trying. Unakuwa mzembe tu. Kanisa hata halina faida na wewe.
Ndio unaanza kulalamika, hawatupi hata shule ya Sabato tuhudumu. Wakupeni shule ya Sabato mjulikaniki. Matoleo haumo, huku haumo, hiki haumo, huku haumo. Nenda kalime mabustani. Weka mchicha, weka spinach, weka cabbage hapo. Watu hao washiriki wana maviwanja huko Mwasonga, wapi wapi wana maviwanja. Nenda ukalime, chakalika, kuwa mchafu kwa siku 6, siku ya 7 chapa suti, beba bahasha, ingia kanisani kwa Bwana. Mimi mbona hapa naona mtaji mkubwa? Ningekuwa nina namba za washiriki wote wenye nyumba zao hapa Kibada. Naandika message, ninauza mboga za majani zisizokuwa na dawa. Jamani, haleluya. Hazina nini? Dawa. Nabeba mchicha wangu na fungu langu moja buku na 500. Si hamuna dawa, utaki kale wenye nini? Na kazi ni nyepesi tu. Unachukua majivu, unachukua omo, mafuta ya taa, unachanganya, unapuliza kwenye mboga zako, hakuna funza, hakuna mdudu atakayegusa. Watu wakizinusa mboga hazina madawa, na kila mtu hapa anataka kuwa mwana matengenezo. Na kuambia kwa siku nauza mafungu 100 mara 1500, 150,000 kwa mwezi, kama ujue hesabu, 450,000 zaka ni 400,000, milioni 4.5 zaka ni 450,000 sadaka. Wewe umekwenda. Haleluya. Nyie ngojeni, mtachukuliwa wake zenu mpaka msagike. Mimi nawaonya mapema. Dunia ina walaluaji. Umemtoa mtoto wa watu huko Machame huko mweupe kama bajia namna hii. Mtoto amenyooka namna hii, unamleta mjini, unamtembeza tu kwa miguu, mke wangu twende tufanye utalii, kupeleka wapi sasa? Kanisani mnakuja na bajaji, anaona wenzake wanapaki. Dada anaangalia tu gari zinaenda, zinarudi. Mpaka anaambia hivi, Mungu mimi nilikukosa nini? Hata mimi hapa napambana. Nikitoka hapa Jumapili niko mjini Kariakoo, naangalia kanguo kama mchungaji, natetea kibarua changu. Hayanaga cha mchungaji hayo yanaga cha mlio. Utalizwa. Ubakie kuwa mimbarani na mahubiri makali. Alama ya mnyama ya kupeleka wapi sasa? Kumbe mnyama namba moja ni nani sasa? Ayubu alikuwa ni mwanaume kwa mbuzi, kwa ng'ombe, kwa ngamia, kwa kila kitu. Pamoja na hayo, sasa angalieni Mungu anachowatendea matajiri. Ayubu 1 mstari wa 10. Soma dada. Sikiliza Mungu anavyowajali watu wanaotafuta, anavyowajali watu wenye mali. Ayubu 1 mstari wa 10 anasemaje?
Ayubu 1 mstari wa 10 anasema, wewe hukumzingira
Anasemaje? Ehe. Shetani anamlalamikia Mungu, anamwambia Mungu, wewe Mungu hukumzingira Ayubu
kwa ukingo pande zote,
kwa kingo pande zote,
pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo.
pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo,
Kazi ya mikono yake umezibarikia,
kazi ya mikono yake umezibarikia.
nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
Jamani, haleluya! Shetani anasema nimeingia kwenye ng'ombe, nimekukuta umeweka malaika. Nimeenda kwenye mbuzi, kuna malaika, watoto malaika, mashambani malaika, nataka nimpige, lakini umelinda. Oh, Bwana na alinde mali yako jioni ya leo. Sasa Bwana akulindie ni Facebook, unakesha kwenye Facebook. Harmonize, Harmonize. Alinde Facebook. Jamaa huko akaoa kabinti kakikuria. Kaja eti ana wito wa mwalimu wa kwaya. Mwalimu wa kwaya ni wito, wito ni mchungaji tu. Vingine ni vipaji. Ukimaliza kufundisha kwaya katafute hela. Ni pastor tu asiyeruhusiwa kufanya kazi. Mimi kazi yangu ni kusoma Biblia, na ndio maana ni lazima pastor ujue kuhubiri na kufundisha, maana huna kazi nyingine zaidi ya kusoma nini? Biblia. Wewe ndio msomaji wa Biblia wa washiriki. Sikilizeni, msiba ukitokea wazee ni maika tu, azike, ahubiri, kuna harusi ni yeye, kuna hiki. Yeye ndio kazi yake kusoma Biblia, kuwasomea na kuwafafanulia watu. Nyie ni kwenda kazini, tafuta hela, zaka na sadaka, tunza mchungaji. Bwana atawabariki na mbinguni mtaingia. Hakuna pastor kufanya kazi, ni ulafi na uroho. Sisi tuna wito hapa, Mimi nilishamwambia Mungu sifanyi biashara wala nini, humu humu nitabarikiwa. Basi kazi yangu ni kuwahubiri tu. Mimi nikirudi kule lodge ni magombo tu, fungua weka fungua, nyie mkatafute hela. Mkirudi mimi napiga gombo, mnaleta hela, nakula kuku na samaki. Kesho nipo pale. Leta wageni hapa tuwahubiri, hata wageni wakitoka seme namo mna jembe la Bwana. Ndio maana mnaona haya makanisa mengine wanagombana, wachungaji wana mabiashara na watagombana sana. Washiriki kwanza hawataki mchungaji tajiri, hawapendi washiriki wetu. Pastor, utakuwaje na hela ya nini sasa? Wataka sasa pastor anahitaji. Washiriki wanataka pastor kidogo, kapochi kamechanika. Wanataka maisha yani humble, ili wakina mama wajipange kama jamani, nimeona kochi la pastor limechanika, sasa wakina mama tumpelekee sofa ya milioni 5. Kipeleka mtu wa baba ananyosha mkono, anawabariki. Jamani, haleluya. Na wakina mama wa Kibada, nina kikao na nyie, semeni amina. Yaani mnatakiwa mtengeneze dini ya kutunza wachungaji. Pastor hataki kuteseka. Sijasema Mainga anateseka. Na waongezea tu addition point. Tunza mchungaji mpaka watu waseme naam, there is a pastor. Mimi sikuwahi kununua nafaka. Wale wakina mama wakishavuna mzao wa kanisa anasimama kanisani. Jamani, mavuno tumemaliza, wiki ijayo tunaenda nyumbani kwa mchungaji. Basi kila mtu aandike atakachokileta, mwenye debe mbili za mpunga, mwenye yaani nilikuwa nakula kuku, mchele, sijui nini, vinajaa tu, vinajaa. Na mimi sina stress. Pastor wa Kisabato hutakiwi kukonda. Unakondaje mzee Ong'ai? Unakondaje mchungaji wa Kisabato? Inabidi tukamhoji mke wako, labda anakutesa ndani, anaweka four wheel drive, utajua baadaye. Lakini sasa dada, tumehama hapo, tumeona wote wapendwa, utajiri unatoka kwa nani? Kanisa, utajiri unatoka kupita kwenye tundu la nini? Kuliko tajiri kuingia kwenye ufalme wa Mungu. And here is the correct translation. Tundu la sindano kwa Waebrania ni msemo. Mji wa Yerusalemu ulikuwa na milango mikubwa 10. Katikati ya mlango na mlango kulikuwa kuna mlango mdogo uliokaa kama yai. Ukisoma kwenye Nehemia, wakati Nehemia anakataza biashara zisiingie Yerusalemu siku ya Sabato, ndipo alipokuwa anaenda kusimamisha watu wa kulinda hiyo milango. Ngamia alipokuja na mzigo wake, ilibidi kwanza autue. Jamani, aufanye namna gani? Alafu aingize mguu wa kulia apeleke, aingize bega la kushoto apeleke, ndipo apite. Alafu mzigo na wenyewe unafuatia baadaye, wanamtwika, anaendelea na nini? Kwa hiyo ndio maana ya ngamia kupita kwenye tundu la nini sasa? Usije ukafikiria ni kale kasindano ambapo wewe mwenyewe ukitaka kuweka uzi mpaka hawakuzungumzia hiyo. Punga mkono kama mmenielewa vizuri. Hiyo ndio maana ya tundu la nini? Kwa nini sasa tajiri ni vigumu kuingia? Kwa sababu hii, tajiri anapotaka kuingia anatanguliza nini? Mzigo. Ndio maana sasa ni vigumu, maana anaitaka mali. Ukisikiliza stori za ajali ya MV Bukoba huko kanda ya Ziwa, utakutana na kisa kwa wale watu wa zamani maarufu sana cha mzee ambaye alikuwa yuko chini anakunywa pombe na wenzake. Wakati meli inapasuka, wenzake wanajiokoa, yeye akakimbia kurudia briefcase yake ya fedha alikuwa amehifadhi kwa kapteni, na he never made it.
Jamaa mmoja alianguka na pikipiki akagongana na gari. Wakati watu wanaenda kujaa, yule jamaa aliruka akatupa akaenda kushika waleti yake. Kumbe amevunjika mguu. Yaani hata kuangalia afya yake ikoje hamna, akarukia kwenda kushika nini? Na kumbe kavunjika mguu. Hiki ndicho Yesu anachokimaanisha. Yesu hana shida na utajiri. Yesu ana shida na mtu mwenye kuupenda utajiri kuliko kumpenda nani? Ndio maana anasema ni vigumu mno kwa tajiri. Maana matajiri siku zote wametanguliza mali, lakini msitishike, maana matajiri waliotanguliza mali ni wale ambao wamejiinua mioyo yao. Pungeni tu mkono kama mmeelewa hilo fungu sasa. Mithali sura ya 8. Niko mwisho kabisa. Tajitahidi kwenda kwa spidi. Mithali sura ya 8. Anza mstari wa kwanza. Sikilizeni kwa makini.
Je, hekima ufahamu hautoi sauti yake?
Niazime tu kama dakika 12 au 8. Sasa sikia, je, hebu anza tena dada.
Je, hekima halii?
Hekima halii,
Ufahamu hatoi sauti yake?
ufahamu hajatoa sauti yake? Swali linaulizwa. Na mtagundua hapa, niende tu kwa haraka, tuna aina 8 za maneno. 8 parts of speech. Vihisishi, viunganishi, nomino, vitenzi, viwakilishi, vielezi, vivumishi ni aina za maneno. Hekima ni kivumishi. Lakini hapo mnaona hekima as impersonified. Hekima halii, ufahamu hatoi sauti yake. Maana yake hekima iliyotumika hapa, hili neno hekima limekuwa personified, limewakilisha why. Endelea.
Juu ya mahali palipoinuka karibu na njia,
Hekima amejisonga karibu na njia mahali palipoinuka.
penye njia panda ndipo asimamapo.
Huyu hekima amesimama penye njia panda, katikati ya eneo watu wanapokutana,
Karibu na malango, mahali pa kuingia mjini,
karibu na malango, mahali pa watu kuingia mjini. Hekima amesimama
mahali pa kuyaingilia malango anapiga kelele.
mahali pa kuingilia malango. Hekima anapiga kelele, enyi watu, ninawaita ninyi,
Enyi watu, nawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu.
na sauti yangu, hekima anasema, ni kwa wanadamu.
Enyi wajinga, fahamuni werevu,
Enyi wajinga, fahamuni habari za werevu, nanyi wapumbavu mpate moyo wa kufahamu.
nanyi wapumbavu, mpate moyo wa kufahamu.
Soma dada, soma, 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 soma.
Sikieni, maana nitasema yaliyo mazuri,
Sikieni, hekima anasema. Hekima anasema nitasema yaliyo mazuri
na kufumbua midomo yangu kutakuwa maadili.
na kuifumbua midomo yangu kutakuwa maadili.
Maana kinywa changu kitasema kweli,
Kinywa changu kitasema ukweli.
na uovu ni chukizo kwa midomo yangu.
Ishia hapo kwanza. Na uovu ni chukizo kwa midomo yao. Sikilizeni kwa makini. Haya mafungu yanaongelea the divinity of wisdom, uungu wa hekima. Huyu hekima ana uungu. Huyu ana sifa ya uungu. Ngoja mkaione sifa yake ya uungu inapoanzia, anzia fungu la 22. Luka kidogo uende fungu la 22. Umsikie hekima sifa yake ya uungu. Twende.
Fungu la 22.
Anasemaje?
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake,
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake. Hekima anasema
kabla ya matendo yake ya kale.
kabla ya matendo yake ya kale mimi nilikuwa naye.
Nalitukuka tokea milele tangu awali,
Hekima anasema nalitukuka tokea milele tangu awali. Swali kwenu, kuna mwanadamu aliyetukuka? Kanisa, kuna mwanadamu aliyetukuka? Mmeanza kugundua huyo hekima sio wa kawaida. Hekima anasema nalitukuka tangu milele hata kabla ya mwanzo. Endelea tena.
kabla haijawako dunia.
Kabla dunia haijakuwapo mimi nalitukuka.
Wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa,
Wakati vilindi visipokuwako mimi nalizaliwa. Hekima anasema
wakati zisipokuwako chemichemi zilizojaa maji,
kabla ya chemichemi zilizojaa maji hazijakuwepo,
kabla milima haijawekwa imara,
kabla milima haijawekwa imara,
kabla ya vilima nalizaliwa.
kabla ya milima mimi nalikuwepo.
Alipokuwa hajaiumba dunia,
Kabla Bwana hajaiumba dunia,
wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia.
wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, nchi haijakuwepo, mimi nalikuwepo.
Alipozithibitisha mbingu nalikuwako.
Alipozithibitisha mbingu, mimi hekima nilikuwepo.
Alipopiga duara Wa bahari.
Alipoweka duara katika bahari izunguke dunia, mimi Hekima nalikuwepo.
Alipofanya imara mawingu yaliyo juu.
Alipofanya na kuyakaza imara mawingu, mimi Hekima nilikuwepo.
Chemchemi za bahari zilipopata nguvu.
Chemchemi za bahari zilipopata nguvu, mimi Hekima nalikuwepo.
Alipoipa bahari mpaka wake kwamba maji yake yasiasi amri yake.
Mungu alipoiwekea bahari mpaka kama amri yake ya milele, mimi nilikuwepo ili bahari isiweze kuasi.
Alipoiagiza misingi ya nchi.
Alipoiagiza misingi ya nchi na jiwe kuu la pembeni, Hekima anasema alikuwepo.
Ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi.
Sikilizeni, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Wale wenye Biblia ya Kiingereza anasema as an architecture. Jamani, haleluya. Mimi ndio nilikuwa mhandisi wa kazi ya uumbaji. Sasa dada, nenda ukawasomee Yohana 3, Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Alafu mtarudi hapo kwenye Mithali 8. Niwaonyeshe sasa huyo mhandisi wa uumbaji alikuwa ni nani? Soma dada.
Yohana 1 mstari wa kwanza.
Mpaka wa 3.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Hapo mwanzo palikuwako neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu.
Huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika kwa huyo,
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote
wala pasipo yeye kanisa hakikufanyika nini? Chochote.
chochote kilichofanyika.
Huyu Hekima ni nani sasa? Kanisa, simseme kwa nguvu. Hekima ni nani sasa? Kwa hiyo tunayeongelea Mithali 8 anaitwa nani sasa? Yesu Kristo mwenyewe. Rudi sasa Mithali 8, mkayasikie maneno ya mwisho ya Yesu. Nimeruka vingi kwa sababu ya muda. For the interest of time, ngoja nibague mafungu kama mawili tu, alafu yatakuwa yametosha kwa somo la leo. Hiyo Mithali sura ya 8 nataka tusome kuanzia mstari wa 15 mpaka mstari wa 19. Twende dada.
Inasema, kwa msaada wangu wafalme humiliki,
Anasema, kwa msaada wangu wafalme umiliki,
na wakuu wanahukumu haki.
na wakuu wanahukumu haki. Kwa msaada wangu mimi Hekima.
Kwa msaada wangu wakuu hutawala,
Kwa msaada wangu watu utawala, kama Warumi 13:1 anavyosema.
na waungwana, naam, waamuzi wote wa dunia.
Na waungwana na waamuzi wote wa dunia.
Nawapenda wale wanipendao,
Na wapenda wale wanipendao. Shika dada, shika hapo.
na wale
Shika, shika DJ, shika. Naomba mnifuatilie kwa makini. Na wapenda wale kanisa, na wapenda wale. Nani anayeanza kumpenda ili apende? Hekima atupende sisi tumpende, au sisi tumpende yeye anatupenda? Nani anayeanza kupenda, sisi au yeye? Sisi ndio tunaanza kufanya nini? Alafu na yeye ndio anatufanya nini sasa? Jana niliwaambieni equation, salvific equation, ule mlingano wa wokovu na mlingano wa zaka na sadaka vina tofauti. Kwenye kuokolewa sio sisi tunayempenda yeye kwanza, yeye ndio anatupenda nani? Sisi. Ndio maana anasema mkinipenda na nyie mtazishika nini sasa? Amri zangu. Kwa hiyo kwenye wokovu anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini jamani? Hata akamtoa mwanawe wa nini? Wa pekee, ili kila amwaminie asifanye namna gani? Asipotee. Kwa hiyo katika masuala ya wokovu Mungu alitupenda sisi kwanza. Jamani, haleluya. Alafu na sisi ndio tukafanya nini? Tukampenda. Lakini kwenye utajiri ni tofauti. Nyie ndio mwanze kunipenda nani? Hivi mnaelewa? Jamani, mnaelewa? Hebu rudia dada huo mstari, labda hawajasikia vizuri.
nawapenda wale wanipendao,
Na wapenda wale wanipendao. So ni nyie ndio mnaanza kunipenda. Wanaopenda ndio subject, wanaopendwa ndio object. Yaani mkianza kunipenda na mimi nitawapenda. Endelea dada.
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Na wale wanitafutao kwa bidii, kanisa, watanifanya nini? Sikilizeni fungu linalofuata sasa. Somo 18.
18. Utajiri na heshima ziko kwangu.
Jamani, nini mmesikia? Kanisa, sijawasikia. Nini? Viko kwa nani? Jamani, viko kwa nani? Kwa Yesu.
Alafu huo utajiri sio wa kawaida. Endelea kamstari kanakofuata.
Naam, utajiri udumuo na haki pia.
Naam. Utajiri unaofanya nini? Kanisa, mmeniacha. Utajiri unaofanya nini? Nataka kusimama kuambieni, na hili nalisema bold, wa kuchukia na achukie. Hata ukichukia, mimi nikimaliza hapa naenda kula tikiti maji. Utajiri wowote unaojengwa kwa kula zaka na sadaka hautadumu, na siku ukiondoka unaenda nao, na utafutika kama umande. Waulizeni wanaokuja maombi ya asubuhi, niliwasomea Zaburi ya 73. Anasema sikuelewa mbona wanatajirika, wana amani na furaha. Anasema ndipo nilipoelewa pale nilipoingia katika patakatifu pa, nikauona mwisho wao wamesimama juu ya nini? Ya utelezi. Achwe. Ndio maana juzi niliwauliza, hamjawahi kuona maishani mwenu mtu tajiri sana alafu leo hii ni maskini wa kutupa? Hamjawahi? Na ulizeni kanisa, hamjawahi? Keep cool, tulieni, siwatishi. That is biblical. Mungu anasema utajiri wangu unafanya namna gani? Unadumu. Jamani, haleluya. Mimi leo ningetamani muwe matajiri, ila muwe matajiri kwa sababu ya kumcha Bwana. Muwe matajiri kwa sababu mmejifunza kumtukuza Mungu katika fedha zenu, na huo utajiri utadumu milele na hata milele. Bwana na awabariki. Bwana na awabariki.
Amen.
Bwana na awatajirishe. Tunatamani kusikia hata Mtanzania yumo kwenye 10 bora ya matajiri Tanzania. Why not? Mwadventista na wewe.